Best Upcoming Artist of the Year nominees: Bido Bidostar, Balenciaga Vibration Music, Shoba Shoba Vibration Music, Hustle CZ, Janjamesto.
Basi hata yako akipita mtu aye kubadilisha chapu tumchukue.
Yes bwana. Nafikiri tushasikia waliowania kipengele cha Best Upcoming.
Atakayekuja huko tuwae kugeuza taa chapu tumchukue.
Naomba kwa heshima nimsimamishe dada Beatrice haja akabidhi tuzo hiyo.
Wow.
Beatrice, popote ulipo kwenye stage tafadhali.
Beatrice popote alipo tafadhali. Anapokuja dada Beatrice, makofi kwake tafadhali.
Beatrice kwenye stage.
Makofi kwake tafadhali.
Yes.
On the stage, Beatrice.
Habari. Upo? Neno kwa utakayemkabidhi tuzo.
Anafungua taratibu kabisa ili apate kusoma vizuri the winner upcoming artist mwaka huu.
Jamani, habari za sasa hivi?
Ama.
Samanini, Kiingereza sijui. Mshindi wetu ni Bido Bidostar.
Wow, makofi kwa Bido Bido. Makofi kwake tafadhali. Amefanya vizuri sana. On the stage, Bido Bido. Makofi, makofi kwake tafadhali, makofi kwake tafadhali. Amefanya vizuri sana mwaka huu. Tafadhali vile vile neno kwa ajili ya washabiki. Jamani, shikamoni kwa kubwa. DJ, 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 DJ. Jamani, shikamoni. Mimi naamini kwamba nyote ni wakubwa zangu, that's why nawasalimu, shikamoni. Niseme kwanza shukrani zangu, nashukuru Mwenyezi Mungu kunipatia nafasi hii ya kuwa hapa mbele zenu, lakini pia nishukuru Trending Nyarugusu kwa sababu bila wao nahisi kwamba tusingekuwa sote hapa. Lakini pia niwashukuru nyote ambao mmekuja hapa kwenye sherehe hii, cause nimefeel proud sana kuwaona nyote, ni jambo la kumshukuru sana jamani, nawapenda sana. Niseme pia nishukuru kwa wote ambao walipigia kura na nawashukuru sana kwa sababu kushinda na kushindwa yote matokeo, lakini Mwenyezi Mungu amenibariki na nimeshinda. Kwa hiyo siku zote wapo watu wengi wanaona kwamba labda tuzo ni jambo ambalo ni kaka mbinu tu, lakini tuzo mimi ni heshima kwangu, na hii ni moja kati ya heshima ambayo nimeiweka cause nimeanza nimepata tuzo, ni jambo la kumshukuru Mungu. Pia nisimwache sana, nafikiri mnafahamu ambaye ndio meneja wangu anaitwa Sasa Kegi. Huyu bwana kama mnavyomuona hapa, niseme kwamba ni mtu ambaye ananipambania sana, ni mtu ambaye anapambana halali hali kwa ajili yangu. Ni mtu tu ambaye kivingine kwa mtu mwingine hawezi akafanya, lakini ni mtu ambaye amejitolea kwa sababu ni hana nia na ana uwezo na anaamini kwamba nitafika mbali. Pia niseme kwamba sikuja peke yangu, kwa sababu mziki wangu ni mziki ambao nafanya nikiwa na familia.
Asante sana.
Hawa hapa ni familia yangu, yule pale ni baba yangu mzazi. Baba yangu mzazi, baba yake na Bido Star. Makofi kwa makofi kwake tafadhali. Makofi kwao tafadhali. Ya, lakini pia huyu hapa ni mama mzazi na Bido Star.
Wow.
Mama yangu mzazi.
Makofi sana.
Na huyu hapa ni dada kabisa, dada yangu mimi.
Asante sana.
Kwa hiyo niseme nawashukuru sana jamani, pia nawapenda sana mashabiki zangu, na support yenu hata mwaka kesho tuchukue msanii bora.
Makofi kwake.
Au mnasemaje jamani?
Kweli kabisa.
Makofi jamani.
Asante sana.
Yes bwana, huyo alikuwa Bido Star ambaye amekuja na familia kabisa. Yes, naomba mkabidhi tuzo yake. Lakini pia tupite kwenye picha kidogo kwa haraka haraka, muda umetunyima.
Naomba piga picha tafadhali, tu haraka kutokana na muda wetu. Asante sana kwa Bido Bido.
Yes bwana, asante sana.
Amefanya vizuri sana mwaka huu. DJ tafadhali.
DJ bana. Yes bana. Hicho kilikuwa kipengele cha Best Upcoming ambacho ameshinda Bido Bido.
Asante sana.